Subscribe iliyoko chini ya video hii. Asante.
Mpenzi mtazamaji wa Bongo One Media, karibu tena katika dawati letu la michezo, tukizidi kukuangazia habari ambazo zimejiri ndani lakini pia na nje ya Tanzania. Tukiwa tumetoka kushuhudia mchezo wa ligi kuu ya NBC Tanzania, mchezo wa 19 uliowakutanisha Azam FC dhidi ya Young African, mchezo ambao umeanza majira ya saa 2 na dakika 15 katika dimba la Azam Complex Chamazi. Dabi ya Dar es Salaam, dabi ya Dar es Salaam iliyowakutanisha Azam wana lambalamba na timu ya wananchi Yanga ambao ndio vinara wa ligi kuu ya NBC Tanzania hadi sasa, na wameendelea kujiongezea point katika michezo kadha wa kadha, na mchezo huu umetamatika mara baada ya Yanga kuibuka na ushindi wa magoli 2-1, na bao la kwanza likifungwa kwa mkwaju wa penalty mara baada ya kufanyiwa madhambi Saido Ntibazonkiza, na Djuma Shaban akafunga bao ambalo lilikuwa ni la kusawazisha. Tukiangalia upande wa bao la kwanza la Azam liliweza kufungwa na Rogers Kola, so Yanga wakaja kusawazisha bao hilo kupitia mkwaju wa penalty ambayo penalty imefungwa na Djuma Shaban, na bao la ushindi la Yanga limefungwa dakika 45 za kipindi cha pili na Fiston Kalala Mayele, acrobatic goal. Yes, nikisema bao zuri basi amefunga bao zuri. Bao limeleta point 3, bao limeleta furaha, bao zuri sana. Rudia tena, bao zuri sana, bao la Fiston Kalala Mayele. Ni dabi ya pili Yanga na Azam, zote Yanga ameshinda. Msimu uliopita waligawana. Yanga alishinda katika uwanja wa Azam Complex Chamazi ushindi wa bao 1, lakini na bao nakumbuka lilifungwa na Yacouba Songne. Lakini mchezo wa marejeano ambapo ulikuwa ni katika dimba la Benjamin William Mkapa, Azam wao wakashinda na bao hilo lilifungwa na Prince Dube. Na sasa mambo yameenda ndivyo sivyo. Mechi ya kwanza ya Yanga wameshinda kwa msimu, wameshinda mabao 2, na hii mechi ya pili tena wameshinda, yani wameshinda dabi zote, ya kwanza na ya pili katika dimba la Benjamin William Mkapa mabao 2-0, na sasa wameshinda mabao 2-0. Moja kwa moja nitaomba nikwambie ni kipi ambacho amekisema Haji Sunday Manara. Kaposti video inayomuonyesha muuaji wa Azam leo Fiston Kalala Mayele akiwa katika tangazo la kutangaza bidhaa za GSM kutokea Splash Fashion, wanaoitwa Splash Fashion TZ, kutokea upande wa GSM Mall. Mara baada ya kumposti wakala mpya wa GSM Fiston Kalala Mayele, lakini pia mchezaji wa Yanga, chini katika caption akielezea matokeo hayo, Haji Sunday Manara msemaji wa Yanga: Alhamdulillah, hongereni wachezaji wetu, leo mmeionyesha nchi nyinyi ni akina nani. Kwamba leo wameionyesha nchi nyinyi ni nani. Well done kocha Nabil na benchi zima, mlikuja na mbinu za Kisoviet kusaka ushindi usiku huu. Thanks washabiki wetu, mlikuwa nyumbani leo Chamazi, mkiumiliki uwanja kama mpo Kaunda. Mwamba ati Fiston Kalala Mayele, wewe una dunia yako nyingine kabisa. Changanya wachezaji wote wa makolo hawakuwezi, unatupa heshima kubwa wananchi. At Splash Fashion TZ at GSM Mall. Naomba nirudie hii caption ya mwisho. Anasema hivi: Mwamba at Fiston Kalala Mayele, wewe una dunia yako nyingine kabisa, changanya wachezaji wote wa makolo hawakuwezi. So Haji Sunday Manara anasema kwamba unachukua wachezaji wote wa Simba ambao anawaita makolo, lakini hawamuwezi Fiston Kalala Mayele, ambaye kwa sasa katika michezo 19 ambayo amecheza ndani ya klabu ya Young African amefanikiwa kufunga mabao 11 akiwa ndiye top scorer. Unazungumziaje matokeo haya na hiki alichokisema Haji Sunday Manara? Share kwenye upande wa comment ya comment section. Asante.